So, ladies and gentlemen, allow me to conclude by re-emphasizing the need for both corporate citizens, the political class, and government to exercise high civic responsibility. And to this end, I invite all of them to join the community not of mourners or grumblers, even when you serve in government. But I ask you all to join the community of solution givers, for this is where the future of our country lies. I want to thank you all. May God bless you all, and may God continue to shine his blessings on this Republic of Kenya. Asanteni sana. Sasa ningependa nichukue nafasi hii nimualike rafiki yetu ambaye ataongea kwa niaba ya wenzetu hawa wote Wakenya wetu wasafi ambao wamekubaliana tuungane pamoja, tushirikiane, kwa sababu nchi hii inatuhitaji sisi wote. Hakuna ambaye ataweza kukaa kwa amani kama sisi zote hatuna amani. Na ndipo nashukuru hawa wenzetu kwa sababu ya maono yao na vile wamekubali kushirikiana pamoja nasi, ndio tusaidie wananchi wetu ambao zote twajua wameumia zaidi, na wamekubali tushirikiane, tutafute suluhu ya sasa wakati tunaendelea kutafuta suluhu ya kudumu. Na ndio nasema Kenya hii tukitaka kwenda mbele, njia ni mbili. Moja, umepatiwa nafasi ya kuhudumu, lakini badala ya kuhudumu kazi yako ni kulalamika. Mimi nashukuru wenzetu kwa sababu wamesema hawatalalamika, watakaa pamoja nasi watusaidie kutafuta suluhu, na nimewashukuru sana. Bwana Mohamed, endelea. Asante sana.
Bwana Rais Uhuru Kenyatta na mawaziri wako.